Wangu, kwa uzao wangu, inabadilisha, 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 inabadilisha.
Ninabadilisha umaskini walionena, ninabadilisha kushindwa yote walionena.
Holy Ghost.
Fire!
Simama kwa miguu yako. Ninataka tufanye na wewe maombi hapa kabla sijakupa hiyo vitu. Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chochote walichonena, chochote walinenea kwa maisha yao, kwa mamlaka nimepewa, ninatumia mamlaka kwa jina la Yesu, ninabadilisha, ninabadilisha, ninabadilisha maneno yao, kazi zao, ninabadilisha kazi zao, ninabadilisha, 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 ninabadilisha.
Chochote. Walichonena. Chochote. Walinenea. Kwa maisha yao. Kwa mamlaka nimepewa. Ninatumia mamlaka. Kwa jina la Yesu. Ninabadilisha. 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 Maneno yao. Kazi zao. Kazi zao. Ninabadilisha. Ninabadilisha.
Laana ya, laana ya, laana ya, laana ya, inabadilika, inabadilika. Badilika, mateso ya, magonjwa ya, inabadilika, inabadilika, mahangaiko ya, inabadilika, inabadilika, kwa jina la Yesu, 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 badilisha, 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 kwa jina la Yesu.
Inabadilika, inabadilika kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Hii maombi tunayofanya, amini kinywa chako.
Amen.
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 Amini kinywa chako.
Amen.
Hiyo mapito umepitia si kupenda kwako.
Amen. Amen.
Kuna yule alionena.
Amen.
Kuna yule aliyofanya.
Amen.
Kuna yule aliyotenda.
Amen.
Vile umeamini katika ufunuo huu, Mungu anaenda kubadilisha.
Amen. Amen.
Hiyo kinywa chako imenena.
Amen.
Mungu anaenda kuitumia.
Amen.
Waliosababisha janamu kwa kinywa chako, Mungu anabadilisha.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Mungu anabadilisha.
Kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu.
Jina la Yesu.
Pokea nguvu. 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 Omba. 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 Omba.
Kwa kinywa chako.
Omba. Omba. Holy Ghost.
Fire.
Hii ni maombi na ninakuhakikishia Mungu aliniokoa kwa laana ya kwetu, kwa uchawi wa kwetu, kwa uganga wa kwetu. Mungu aliyoniokoa kwa mikono ya Devon Ospa kumadhabahu haya, huyo Mungu hajakufa, ako hai.
Amen.
Hata wewe pia anakuokoa kwa maneno ya kinywa chako ambayo unaenda kunena sasa, anaenda kutenda, anakupa ushindi, anakupa ushindi.
Amen. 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 Amen.
Inua mkono juu, sema leo
Amen. Mimi ni mshindi.
Kwa vita vyote Mimi ni mshindi, Mimi ni mshindi, Sitaogopa maneno ya kazi za mipango ya kwa jina la Yesu nimeshindwa.
Vita vyote. Mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Sitaogopa. Maneno ya kazi za mipango ya Kwa jina la Yesu. Nimeshindwa.
Kuna watu walianguka kwa mitego na umeweka alama, lakini leo kupitia damu ya Yesu anakuweka alama, anakuosha, anakusafisha.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza, chukua nafasi yako, ninaingia kwa vitu ambavyo nitakupa. Sijui kama nitamaliza, ninaweza kuweka mbili tatu ambayo tutaomba, vingine Jumapili tutamalizia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya kwanza, wakati wao wanatumia mamlaka yao, wanaanza na hewa, wananenea kwa hewa. Kwa maana ukirudi katika miandiko wa Efeso 6:13 inasema, 12 inasema nini? Sikiliza hiyo miandiko. Lakini hawa watu wananena na hewa, wananena na hewa ni kumaanisha wanaweza kusimama usiku Ili wafanya kazi yao. Anaangalia huku, kule jua inatoka, kule inaingia. Anaangalia huku, anaangalia huku, ananena no seed est uest. Anaanza kuongea.
Amen.
Maneno yake inaenda kokote.
Amen.
Amen.
Manake anaongelea kulingana damu yake.
Amen.
Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Anaongelea kulingana damu yake.
Amen.
Ni kumaanisha mali huyu ameenda huko, huyu ameenda huko, huyu ameenda huko, huyu ameenda huko.
Amen. Amen. Amen.
Wote wanapitia machungu, kila mtu njia yake.
Amen.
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 Sijui maombi kunaomba na watu ambayo wamerogwa ama hawaja, kwa sababu kuna mtu mwingine hajajua maana ya kurogwa.
Amen.
Mimi ninaokuhubiri nilirogwa.
Amen.
Lakini Mungu aliniokoa.
Amen.
Ijapo hajajua maana ya kurogwa, hawezi kuelewa kile ninachosema.
Amen.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba anosimama kwa madhabahu, kwa mfano vile niko hapa, kuna watu ninaombea sehemu tofauti. Maombi ninayoomba haya usiku wa leo pamoja na wewe yanafanya kazi mali popote.
Amen. Amen. Amen.
Na wote wanapata jibu.
Amen.
Hivyo sawasawa pia mtu anaosimama kwa madhabahu ya uchawi ya uganga katika familia yenu, akinena na no, akinena na seed, akinena na este e ueste, inafanya kazi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ajili ya kuelewa. Utasikia kwa mfano dada yako ako kwa ndoa azaa, lakini wewe hauko kwa ndoa unazaa.
Amen.
Amen.
Yeye ameoleka, yeye ameoa, lakini haona mtoto. Wewe haujaoleka unazaa. Halo?
Amen.
Mwingine anafanya kazi lakini hiyo pesa imsaidie, ni mlevi.
Amen.
Amesoma, anafanya kazi na hiyo pesa imsaidie.
Amen.
Sasa wewe hausomi, kazi yako ni kibarua, unatumika kwa tumbo. Huyu anaweza kwenda Amerika, we umeenda Angola, lakini mkipigiana simu kila mtu analia kwa design yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Soma inasema nini?
Kitabu cha Waefeso 6:12 nasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
Wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Wapepo wabaya ulimwengu wa roho. Ni kumaanisha kwamba kuna wanaume wako hapa wamefungwa.
Amen.
Kuna wanaume wako hapa walifungwa.
Amen.
Mwanamke ameenda wamempa tumbaku. Kuna watu hapo wamevuta tumbaku usiku bila nguo.
Amen.
Wako hapa.
Amen.
Nikitaka kutosha hata watatu wako hapa.
Amen.
Wameenda tu wamewapa hiyo tumbaku usiku, anataja dudu dudu.
Amen.
Anifuate. Baada dudu moyo umekataa.
Amen.
Njoo ule anafuata.
Amen.
Na ukiona mtu ambaye wametaja jina lake kwa njia ya kutoa mavazi, ni huyo mtu amelaniwa.
Amen.
Ukiona kichwa chake itumike sawa.
Amen.
Manake mwanaume amekuwa kama mwanamke.
Amen.
Ule mwanamke amevuta hiyo kitu ndio ana sauti.
Amen.
Yeye akiongea ndio hivyo.
Amen.
Yeye aweze kuongea.
Amen.
Inua mkono juu. Sema leo, Kwa jina la Yesu, Yeyote aliyotaja jina langu hewani, yeyote aliyotaja kazi yangu hewani, leo neema ya Mungu inashuka, inanikomboa, Hawataniona tena, hawatanipata tena.
Leo. Kwa jina la Yesu. Yeyote aliyotaja jina langu hewani, yeyote aliyotaja kazi yangu hewani, Neema ya Mungu inashuka, inanikomboa. Hawataniona Hawatanipata Connection yao ninaikata, ninaikata, ninaikata,
Connection yao ninaikata, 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 ninaikata.
Ninaikata.
Mamlaka yao ninaivunja, Vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mamlaka yao Ninavunja, ninavunja, ninakata, connection, ninakata, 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 ninakata.
Holy Ghost.
Fire.
Kama kuna ndugu yako alilishwa vitu vya kulishwa, maombi tunayoomba yanaenda kumkomboa.
Amen.
Yanaenda kumkomboa. Yanaenda kumkomboa. Yanaenda kumkomboa. Yanaenda kumkomboa. Yanaenda kumkomboa.
Amen.
Nilikuwa dhambi, nilikuwa Zambia. Kuna mzee mmoja ni mchawi ambaye ni mganga. Rafiki yangu anafanya business, alikuwa na magari hiyo matraki kubwa hiyo 16. Sasa ule rafiki tulikuwa tunafanya naye business, mimi nanunua mahindi tunasaga kwa mini, tunaweka traki moja yake moja yangu hivyo. Saa zingine nanunua maize brand truck tatu nne, naenda nayo Botswana, nauza, nanunua chumvi, nakuja nayo. Sasa ule rafiki gari yake ikifanya safari inafanya accident, na accident inayofanyika dereva avunjike mkono ama mtu wake anaitwa nani? Talboy akatika vidole hivyo. Sasa mimi nikasikia, nikamwambia hapana, kuna mtu ninajua. Nikaenda kuchukua ule mtu, na ule mtu hakukuwa na passport. Tulipofika immigration, alipita immigration hakumuona, akapita hivi. Mimi nilikuwa na wasiwasi. Na alipofika, mama moja amebarikiwa na pesa, mke wa kwanza wa mwanaume ambaye mwanaume amebarikiwa, lakini kwa tabia mbaya ya mama, mume akamwachia nyumba, akafanya business, akaenda kuishi na mke wa pili. Alipoanza kuishi na mke wa pili, kwa sababu mke wa pili alijua dhamana ya mume. Unajua kuna watu wamebarikiwa lakini hawajue dhamana ya baraka wanayo.
Amen.
Wakati na wapokonya ndio watajua dhamana ya mtu aliyokuwa karibu na
Amen.
Amen.
Sasa dada alipoona mwanaume anakuja anapita, anaenda Lusaka, anampita hapo, anaenda. Inatakiwa sasa, aliposikia ule mzee amekuja, akakuja. Na mzee akakuja akamwambia, tafuta kingorongoro, beba njuku. Dada akabeba njuku akameza kwa ugali, njuku tano. Kamwambia ukienda kwa choo ufanya choo kando, utafute ile njuku umemeza yote tano, ukue tu uitoe kwa mavi. Wanaume tumekula vitu. Hey. Ubebe ile njuku tano, uiponde ponde, uiponde ponde ikauke, uipike kwa nyama, umweke mwanaume. Lakini hiyo mboka uipike na kingorongoro, na kingorongoro ibaki chini na mwanaume asione, na we usikule ile mboka. Mzee akamfanyia. Kuna wanaume na kuna twanaume.
Amen.
Mwanaume haezi kuanguka kwa mitego ya dada.
Amen.
Kanaume kanaanguka.
Amen.
Sababu anakula.
Amen.
Mwanaume si vema
Amen.
Dada akaipika. Wakati mzee anamwambia ninakuja, mzee akafika. Akapiga simu. Mzee amefika. Amepika, amepika. Ameweka chakula kwa meza. Mzee akamwambia karibu. Yakasema kula, mimi naenda kwanza nioge. Mzee akasema sawa. Mzee yeye anaoga, mzee amechukua kifungu, ameingia kwa gari, amesafiri. Chakula imebaki.
Amen.
Na alipoenda haku
Amen.
Mimi ninaokuhubiri, mfanyakazi wangu akabeba tao ya mapenzi akaniwekea kwa chai.
Amen.
Nikashika ikaanguka, pa glasi ikavunjika.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Uniokoe kwa mikono ya watesi wangu walionitaja usiku na mchana, kuiba akili zangu, kuiba maono yangu, Leo kwa jina la Yesu, Fire!
Uniokoe. Mikono watesi wangu Walionitaja usiku na mchana. Kuiba akili zangu. Kuiba maono yangu. Kwa jina la Yesu. Fire!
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 Kwa hiyo usione kwamba ni mchezo. Kuna wanawake wameharibika, au kupenda kianaume kilienda kutaja jina lako mahali na uwe ule ukuwa kama kipepeo. Huu unapanda, unapanda, unashuka, unapanda. Akikwambia lipa ndege, umelipa ndege. Lipa gari, umelipa gari. Panda huko, unapanda. Mwisho ya yote umebaki na vidonda.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa kama remote, wanakumanipulate.
Amen.
Lakini Mungu wangu anakuondoa kwa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu wangu anakuokoa kwa hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Hata wale wanaonifuata kwa mtandao, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, Mungu wangu anawaokoa Popote walipeleka majina kwa madhabahu ya uganga, unakombolewa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Number 2. Ayayayayayayayaya. Number 2. Number 2 ni mbaya kwa sababu number 2 itachukua nafasi kabisa, kwa sababu number 2 ni minister, ni huduma. Amen.
Amen.
Nguvu kwa maji. Tunapozungumzia kuhusu nguvu kwa maji, kuna watu hapa, kuna watu hapa waliwahitaji wende wamumimie maji. Kuna watu waliweka maji kwa midomo wakamtemea, si wako hapa?
Amen.
Si ni hivyo?
Amen.
Amen.
Nitakwambia huduma ya maji leo.
Amen.
Enda kwa shosho kumimia maji. Si kuna watu hapa walimimia maji na hiyo magonjwa ikaisha, hiyo shida ikaisha, hiyo vitu ikaisha, kwa sababu ulipiga maji.
Amen.
Nguvu gani inaokuja kwa maji? Maji haina nguvu, nguvu iko kwa ule anaotumia maji.
Amen.
Kwa nini wanatumia maji? Kwa sababu maji ina nguvu kuliko roho, kwa sababu hakuna yule aliyoumba maji.
Amen. Amen.
Hakuna Biblia inaonyesha mahali Mungu aliumba maji.
Amen.
Hakuna. Ni kumaanisha roho wa Mungu ulikuja kuikaa juu ya maji. Maji ina nguvu kwa sababu ndani ya maji kuna malaika wa maji.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo yule malaika wa maji ana uwezo na mamlaka. Tunapotumia authority Mungu ametupa, uponyaji anaachilia, ufungulivu anaachilia,
Amen.
Amen.
okovu anaachilia.
Amen.
Kwa maji tu. Wale ambayo wanapuzaka ninapoombea maji, maji ina nguvu.
Amen.
Ambia jirani wako sitapuuza tena.
Sitapuuza tena.
Mwambie tena sipuuze tena.
Sipuuzi tena. Amen.
Ufunuo wa Yohana 16:5-6. Mungu atusaidie. Jumapili ndiyo nitahubiri sana kuhusu hiyo nguvu za maji. Usicheze na maji. Nani aliumba maji? Mungu aliumba vitu vyote akapea mtu maji. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo ndani ya maji mna nguvu. Ndani ya maji amuku tu mamba mtu. Hapana, ndani ya maji pia kuna malaika.
Amen.
Sinipe amen.
Amen.
Oh, ndio kwa maana ninawahubiri kuhusu mambo ya roho. Amen.
Amen.
Ni vitu vya roho, ukikuwa kimwili aweze kuelewa.
Amen.
Utanisema mimi ni mchawi.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 16:5-6 inasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema, Wa maji.
Malaika wa nini? Akasema nini?
Wewe yu mwenye haki, ulioko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu ya wainywe, Nao wamestahili.
Amen.
Amen.
Kuna mtu amesikia? Ni kumaanisha kuna watu wetu, kuna maisha yetu imekufa, wameangamiza walipotumia maji. Kwa hiyo kuna watu maisha yao imekufa kabisa. Kuna watu hapa wamechukua leso yao, nguo ya ndani, wametupa baharini.
Amen.
Kuna watu hapa wamechukua pesa zao wametupa baharini.
Amen.
Kabisa umekufa, umehangaika. Lakini mtakatifu wa watakatifu, malaika wa Bwana, wakati anapoona mtu anaokuwa na ufunuo ya vita vya rohoni, anaponena juu ya maji, inatakiwa walioua watakatifu, walioua manabii, nao wakunywe damu yao, nao wakunywe damu yao.
Amen. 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 Amen.
Inua mkono juu, sema leo, yeyote aliyoninenea kupitia maji, kupitia maji, leo kifo kiingie kwa kambi yao, kwa kambi yao, kwa kambi yao, kwa kambi yao, upanga, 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 iwakate, iwalambe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo. Yeyote aliyoninenea kupitia maji, kupitia maji, leo, kifo kiingie kwa Upanga, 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 iwakate, iwalambe, kwa jina kwa jina Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost
Fire.
Usione kwamba maombi tunayofanya watu wakwambia acha adui aishe siku mingi. Wanani anakunywa damu? Wakunywa damu yao. Ni kumaanisha kwa kambi yao wao wenyewe wapigane.
Amen.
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 Ambia jirani wako sikufi tena.
Sikufi tena.
Mwambie tena sikufi tena.
Sikufi tena.
Mimi ninaishi.
Mimi ninaishi.
Ndio kwa maana huduma ya maji. Ndio kwa maana uliona Yesu Kristo alipokutana na huyo kipofu aliozaliwa kipofu, Yesu akamchukua akaenda naye nje, akachukua mate, akachukua mchanga, akatema. Kwa nini kipofu hakuona? Akamwambia enda kwa maji, kwa sababu kuna malaika wa maji.
Amen.
Anarudisha macho yake.
Amen.
Atarudisha macho yake.
Amen.
Kwa wao waliomfuata, wao wabaki vipofu, yeye aone.
Amen. Amen.
Yeye.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, upofu wote wa maisha yako, chochote ulikuwa unatafuta, macho yako aione.
Amen. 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 Amen.
Kupitia maombi ya leo, macho yako inafunguliwa.
Amen. Amen.
Waliokufuata wakufe macho,
Amen.
Jina la Yesu.
wakufe macho, waliofunga kazi wakufe macho.
Amen.
Jina la Yesu.
Maji. Yesu akatumia maji kwa sababu alijua siri ya nguvu za maji.
Amen. Amen.
Ndio kwa maana Yesu alipokuwa kiroho alikubali kutembea kwa maji.
Amen.
Mtu yoyote ako kiroho alitumia maji.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana Musa akapasua.
Amen.
Elijah akanena maji isionekane na maji haikuonekana.
Amen.
Na akawaambia maji mwende mshote, na wakaenda kushota.
Amen. Amen.
Huduma ya maji.
Amen.
Yoyote alionena na maji ikaharibu maisha yako, Mungu wa madhabahu haya ambaye anatumika na malaika wa maji anaenda kurejesha maisha yako.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Yesu.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Yesu.
Nimepokea.
Nimepokea. Amen.
Amen.
Number 3, mchanga. Mchanga una masikio. Kuna watu wamelaniwa na mchanga. Mpendwa, acha nikwambie, ijapo uko katikati yetu, kuna mzazi amebeba mchanga ameweka juu kwa ajili yako, ama mtu yoyote ameinua mchanga kwa ajili ya maisha yako, enda utafuta uhusiano na mtu yule.
Amen. Amen.
Mchanga ina masikio.
Amen.
Kama mtu amekunenea mali popote utaenda, hata kama umeenda kujificha Amerika, lakini utapatwa.
Amen.
Kwa sababu mchanga masikio.
Amen.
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 Ijapo mchanga una masikio, hata wewe pia una uwezo na mamlaka ya kunenea mchanga.
Amen.
Ya kunenea mchanga.
Amen.
Ndio kwa maana ninasema kwamba kuna watu wanapuuza sana. Anapohama kwa nyumba Aambie mchungaji wake, kuja uniombee. Mtu ananunua shamba, ananunua plot kwa ajili ya kuambia mchungaji kuja, ni kumaanisha presence ya nguvu za Bwana zinapotangulia mahali, wanakurejeshea wewe kilicho chako.
Amen.
Amen.
Wanaangamiza hiyo maroho iliyokuwa ina control maneo yake.
Amen.
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Kuna watu hivyo hawapendaki.
Amen.
Unajua unakataa watumishi wa Mungu waingie kwa nyumba yako ni kwa nini? Nje umelembesha vizuri, tukiangalia nje umepenta vizuri, tukiingia ndani utasema hapana, niliamka leo mapema. Niliamka leo mapema. Mchungaji mwingie tu, papa msame, mwingie na viatu, mwingie tu, sijatengeneza, kwa sababu wewe ni mvivu.
Amen.
Mjipikie makofi, lakini si nyinyi, ninahubiri watu wa mtandao. Nyinyi mko wasafi, nyinyi hamko na shida, si ndivyo? Msome, atusomee Yeremia, ninaenda kwa haraka.
Amen.
Yeremia 22:29 hadi 30. Ninataka nimalizia hiyo, hii vingine tutaenda kesho.
Amen.
Kwa sababu kuna mbomu hii nikichukua sasa hivi itatupeleka na nyinyi saa 7 saa 8. Ninataka nimalizie hapa. Soma Yeremia 22:29 hadi 30 ili niombee watu.
Kitabu cha Yeremia 22:29 inasema, E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Nchi. Aha. Sikiliza, ni kunenea mchanga. Sikiliza, ni kumaanisha kwamba mchanga pia ina masikio.
Amen.
Aha. Kuna watu maisha yao imeshakufa kabisa, wanatembea.
Amen.
Amen.
Wameshazikwa.
Amen.
Endelea.
Bwana asema hivi, andikieni habari za mtu huyu kwamba ana watoto, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku zake zote.
Bwana asema hivi,
Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
hakuna. Uko na watoto lakini watoto haupata faida ya watoto. Niko na watoto 7, niko na watoto 22, au watoto wote 22 ni mzigo. Kwa sababu gani?
Amen.
Wameshaandikwa kwa mchanga.
Amen.
Kwa hiyo wanahesabika miongoni mwa waliokufa.
Amen.
Amen.
Ni mzigo kwako. Wako hawatawapata kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wako wanaachiliwa siku ya leo.
Amen.
Wanafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawataiba wako, hawataona wako.
Amen. Amen.
Wanawaachilia. Miguu yako iliyokanyaga mahali hapa,
Amen.
Amen.
watoto wako wanakombolewa.
Amen.
Watoto wako wanakombolewa.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea. Kwa jina la Yesu.
Nimepokea.
Nimepokea.
Pokea. Amen.
Hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Amen.
Inua mkono juu. Si kuna majina tumeandika kwa madhabahu haya?
Ndio.
Amen.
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 Si kuna majina ya watu wachawi umeandika?
Yeah.
Amen.
Sasa sikiliza hapa, kuna mtu alioongelesha mchanga akaandika jina lako, akaandika ya wazao wako. Sasa wewe unaona kwamba nikisema andika majina, unaona kwamba ni kitu kipya, ya kwamba uzao wako hawezi ni kabisa. Kama uko katikati yetu umezaa watoto na afurahie matunda ya watoto wako, ndio maombi haya.
Amen.
Amen.
Aya, siwezi kuzaa, nizaa, naomba Mungu nizaa, nisipokula matunda ya watoto wangu ni laana.
Amen.
Inatakiwa nguvu za Mungu ziingie ndani mwako, zikuondoe katika laana. Kinywa chako iongee baraka, watoto wako wakuwa tofauti.
Amen.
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 Haya, kama uko mtoto ulihesabika miongoni mwa watoto walioandikwa kwa mchanga, popote, manake wanapozungumza na mchanga hawezi kutembea kwa hewa. Kwa ajili wewe kufanikiwa utembee kwa hewa, lakini ukitembea kwa mchanga unakontroliwa popote wiko.
Amen. Amen.
CCTV imekuona popote unakanyaga.
Amen.
Maana yake mnaongea na mwanaume, wao wanaona.
Amen.
Wanaona miguu yako, wanaona ya mwanaume. Wanasema huyu hatafaulu.
Amen.
Uliajiliwa kazi, unafanya kazi miezi miwili mitatu, unapoanza kusikia uzuri wa kazi inaharibika.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kuna CCTV ambaye anakontrole majina yako kupitia mchanga.
Amen. Amen.
Hata ukienda wapi, we ninasema utembee kwa hewa.
Amen.
Ndio hawatakuona.
Amen.
Lakini ukikanyaga mchanga, pa, network imeingia.
Amen.
Kuna mtu nimehubiri?
Amen.
Amen.
Kuna mtu amekasirika?
Amen.
Jumapili si tutaomba sana?
Amen.
Kwa sababu sitahubiri sana.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Ni ombi uifanye. Ei, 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 ei. Ei, ei. Sijui kama kuna mtu anaweza kuzaa, unatembea na watoto, mtoto miezi 9, na umelelea huyu mtoto amesoma, na huyu mtoto ushinde kula matunda yake. Huyu mtoto amekuwa kilewa. Kuna mama moja ambaye ninaombea, ana watoto na mtoto amesoma, lakini anafanya kazi, pesa yote anaenda kulewa na anaacha kazi. Hivyo tu. Kama uko katikati yetu, Mungu wangu anakuhitaji.
Amen.
Inua mkono juu. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Kunipa ufunuo.
Kunipa ufunuo.
Kunipa ufahamu.
Kunipa ufahamu.
Ninasimama kwa pengo.
Ninasimama kwa Kwa njia ya kuomba.
Kwa njia ya kuomba. Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Wewe mchanga.
Wewe mchanga.
Wewe mchanga.
Wewe mchanga.
Nisikie.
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 Popote.
Popote.
Waliandika.
Waliandika.
Jina langu. Kwa damu ya Yesu.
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 Jina langu.
Jina langu.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Wanavutwa.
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 Popote.
Popote.
Waliandika.
Waliandika.
Majina yao.
Majina yao.
Majina yao.
Majina yao.
Inavutwa.
Inavutwa.
Kwa damu ya Yesu.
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 Maisha yao.
Maisha yao.
Inavutwa.
Inavutwa.
Maisha yao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anza kuomba. Omba. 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 Omba, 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 omba.
Inavutwa, inavutwa kwa jina la Yesu. Maisha yao inavutwa kwa jina la Yesu Kristo. Popote ambaye waliweka maisha yetu leo inavutwa, inavutwa kwa jina la Yesu, inavutwa kwa jina la Yesu. Mahali ambapo walituandika inavutwa, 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 inavutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, omba, Majina yako inavutwa yote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Inavutwa, inavutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo inavutwa maneno yao yote, leo inavutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inavutwa, inavutwa, inavutwa. Yote walinena katika safari zetu inavutwa, inavutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inavutwa.
Holy Ghost.
Kinafutwa.
Holy Ghost. Ngoja. Shika sadaka yako. Maliza hapo, ninaombea watu. Shika sadaka yako. Anza kuongelesha hiyo sadaka. Shika kwanza sadaka yako. Shika sadaka yako vizuri. Shika sadaka yako. Ukitaka kufanya tendo la shukurani, maombi yote, ukitaka kufanya tendo la shukurani kulingana na ufunuo wa Mungu, unafanya ndivyo miandiko. Kwa ule ambaye anaokuwa kiroho ni yule anaotambua strategy ya kutumia kwa ajili ya kuharibu kazi ya shetani. Lakini kama sadaka yako ya kila wakati, nataka ushike kwa mikono na uambie Mungu sauti. Usitoe bila kuomba, usitoe bila kuongea, usitoe bila kuongea. Mungu ako kwa madhabahu haya.
Ili utambue kile ninachokufunza siku ya leo, ya kwamba usicheze na mambo ya rohoni. Kitu kinachoitwa maisha ya rohoni si ya kucheza na hayo. Inatakiwa ujue ni nani aliyoandika jina lako. Aweze kuoleka, ukiangalia kabisa amuoleke. Nyinyi mkikaa kwa ndoa tu mumekaa madeni. Huyu amezalisha watoto wawili ameachwa. Huyu amezalisha moja ameachwa. Huyu amezalisha ameachwa. Wote wameandikwa kabisa. Mwingine anasema mimi niko kwa ndoa na hata sukari hawajapeleka kwenu. Huyu anasema niko na mzee wangu amekuzalisha watoto hata chumvi hajapeleka kwenu.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu aliongea. Kuna mtu aliongea. Mungu wangu akusaidie siku ya leo.
Amen.
Katika madhabahu haya.
Amen.
Mungu akusaidie siku ya leo.
Amen.
Uelewe maisha ya roho.
Amen.
Uelewe maombi ya roho.
Amen.
Ninaishi watu kufunguliwa. Ninaishi watu kufunguliwa kabisa. Hiyo vitu tatu tumeombea, Jumapili ndio ninamalizia. Na kuambia miezi 5 ambayo imebaki, ijapo haujua kuomba, tutaomba na utaishi nguvu za Mungu.
Amen.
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 Na niliwaambia kwamba hii kanisa ni kidogo.
Amen.
Hii miezi 5 imebaki, inatakiwa Mungu wangu amenisikia.
Amen.
Watu wataanza kuikaa nje.
Amen.
Na mtafuta pesa ya kununua ma TV ingine ya kuweka nje.
Amen.
Mungu wangu amesikia.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kabisa. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Inatakiwa Mungu atende mambo. Wewe ushuhuda wako utaleta watu hapa.
Amen.
Ushuhuda wako tu.
Amen.
Mwezi huu na mwezi tunayoanza, ndipo tunaanza kupokea ushuhuda katika madhabahu haya ya kwamba Mungu anaanza kuondoa aibu ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anavika watu heshima.
Amen.
Mungu anavika watu utukufu.
Amen.
Mungu anarejesha maisha ya watu waliokosa amani.
Amen.
Mungu anawapa amani.
Amen.
Shika sadaka yako. Anza hii line. Karibuni. Hii line karibu. Hii line ya pili, kama uko na simu kuna namba iko hapo unaweka. Jifunze tu kutoa sadaka mkutano ibada kama hii. Ukiona kwamba hukutembea na change, uko na 500 1000, toa. Usiweke Mungu kwa tabia ya change. Unabeba Mungu wako unaweka kwa design ya tupesa twa change. Line hii. Amen. Mtoe sadaka hapa, mtoe sadaka. Mtoe sadaka. Wale walileta hiyo majina hapa, nadhani leo usiku mtadili na hiyo majina, Jumapili nitawaombea. Wale walileta majina ya wale watu wachao, magonjwa, vitu ambavyo waliandika. Mungu wangu azidi kuwabariki kwa utiifu na Mungu atawatendea. Amen. Usiku huu inadili naye.
Amen.
Kabisa. Amen.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo kama uko hapa mzazi, hii mambo nimetoka kuomba ya mwisho ya tatu. Amen.
Amen.
Ya tatu ya kwamba umezaa lakini haufurahii na matunda ya uzao wako.
Una machungu, kuja hapa nikuombee. Kama uko hapa we mzazi, kuja, ninaenda kwa haraka. Na kama uko hapa ulitemewa maji, ukatemea maji, ukaogeshwa maji, kuja. Watu wa kutemewa maji, kuna nguvu ya uganga na uchawi ilikaa kwa maisha ya watu. Mungu wangu amewaona. Mungu wangu anatenda. Mungu wangu ni mwaminifu. Huyu anasemaka na anatenda. Haleluya Jehova. Haleluya Mesia. Haleluya Jehova. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Waimbaji vile mko hapo na nyinyi pia mwanze kuomba. Na nyinyi muombe pia, kwa sababu hii baraka hii inatakiwa iwafuate pia na nyinyi. Mko connected. Kwa sababu katikati yenu wengine pia wanahitajika maombi haya. Rakatika ya boshaka ya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Jehova. Bwana, ninakabidhi watu wako mikononi mwako. Jitukuza kwa sababu wewe ni mwema. Yesu Kristo. Kama uko katikati yetu, ninataka niambie mtu mmoja, usisikie aibu. Ulichangia pia hayo maombi ya kwenda kuchukua vitu, kulisha mwanaume, kulisha mwanamke, kuvuta tumbako, vitu kama hivyo. Usisikie aibu, Mungu amekuona. Kama ulijaribu ukataja jina la mtoto wa mtu, ukaenda mahali ukachukua picha, ukachukua, ukapeleka, ukaenda ukachukua, kuja, kuja tu, usisikie aibu. Mungu amekuona. Haya maneno matatu Mungu anaenda kutenda. Kama uko hapo ulichukua ya mwanamke ukaenda kupeleka, kuja, usisikie aibu. Mungu yeye ni mwema, anataka kukomboa maisha ya watu. Shusha sauti kidogo sasa. Shusha sauti. Shusha sauti. Anza kuomba, anza kuomba. Yes. Hapo uko sawa. Anza kuomba. Rikato shakayaba. Reketerebo shikaya. Rakapakakataraya. Reketerebo shikaya. Yesu Kristo, Yesu Kristo, mbingu ikuwa wazi. Usiku wa leo, Jehova, sikia maombi haya. Mbingu yako ifunguliwe kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu. Bwana, ulisema kubali onekane. Kilichokuwa laana, madhabahu ya uganga na uchawi kuwafuata, kuangamiza. Bwana wangu na Mungu wangu, waja ni yako Yesu. Unyosha mkono wako Jehova kwa ajili ya kuondoa mizigo mizito. Wachilie nuru yako izidi kuangazia. Wachilie nguvu zako Jehova uzidi kuwagusa. Ninaomba utofauti wako. Mbingu yako ifunguliwe. Mbingu yako ifunguliwe. Mbingu yako ifunguliwe. Mbingu yako ifunguliwe. Umeenda kuona siri iliyofichwa kwa ajili ya mahangaiko yao. Siku ya leo Jehova, ninaomba utofauti wako. Asante Yesu. Jehova, mguso. Inamtoa roho ya kuzimu, imwachilie, anafunguliwa, anabaki huru. Roho wa Bwana, chukua makao, umukomboe, umufungue. Pokea uponyaji, Wewe kichaa, hii si sehemu yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Jehova, nakabidhi mtoto wako mikononi mwako, mguse, mkomboe Jehova, ondoa jina lake popote aliandikwa, popote aliwekwa. Yes. Out. Mkumbuke Jehova, mupe amani, Mungu wa urejeshi. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Inamwondoa, inamwondoa jina lake, inavutwa sasa, inaachilia neema na nguvu, roho yote ya kukataliwa, vifungo vyote, mwachilie, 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 mwachilie kwa jina la Yesu. Jehova, nakabidhi mama mikononi mwako, bariki uzao wake, bariki uzao wake, bariki uzao wake. Kuanzia sasa ninamkabidhi madhabahu haya, mguse, ninaomba utofauti. Watoto wake wanaitwa wabarikiwa. Kuanzia sasa hivi maisha yao imerejesha, majina yao imeandikwa kwa madhabahu haya. Popote waliandika majina yao, wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Yes. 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 Gusa maisha yake, inaachilia neema na kibali na mafanikio. Receive it kwa jina la Yesu. Mfungue Jehova uzao wake, tumbo lake, mikono yake. Yesu Kristo, kubali Yesu siku ya leo afurahie, acheke, afurahie, acheke. Inaachilia mbingu yako wazi. Receive it. Jehova, uzito wote, njia yoyote, malango iliyokuwa wazi siku ya leo, jina lake popote waliandika, mahangaiko, mateso, akahesabikwa miongoni wa waliokufa kitambo. Siku ya leo ninarejesha maisha yake, ninarejesha maisha yake, ninarejesha kibali, ninarejesha kibali, ninarejesha kibali. Jina lake popote walipoandika anafunguliwa. Receive it kwa jina la Yesu. Ndio mguso, hehe, mguse Yahweh. Chochote walichofanya ili kufunga, ili kuharibu, siku ya leo nimetumia mamlaka, anafunguliwa, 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 anafunguliwa kwa jina la Yesu. Receive it. Maisha yote orakatoshakaya rikatoshakaya, maisha yote yaliyosukumiwa leo inakuachilia, inakuachilia kwa jina la Yesu. Jehova, inamkabidhi mikononi mwako, mgusu Ondoa aibu yake, ondoa machungu, gusa tumbo lake, gusa tumbo lake. Bwana, ulimbariki ni kwa kusudi. Ninakuita Jehova, ashuhudie ukuu wako, ashuhudie ukuu wako. Mungu wangu,